Vipi, naitwa Millard Ayo. Kazi yangu siku zote ni kuzisogeza karibu yako breaking news, lakini sasa hivi nakusogezea na big news.
Mimi ni maji, usiponioga utaninywa, usiponinywa utanitumia kupikia au kuosha vyombo na kadhalika. Maneno hayo yalisemwa na Diamond Platnumz, CEO wa WCB. Enzi hizo ugomvi wao na Clouds Media umepamba moto. Huo ugomvi ulileta matukio mengi ambayo kama Clouds kutopiga nyimbo za WCB Wasafi katika media zao, lakini tunamshukuru Mungu, inasemekana ugomvi huo umeisha, na hiyo ni kutokana na CEO wa Clouds Joseph Kusaga kumpigia simu Diamond Platnumz kuhusiana na kampeni yake ya kuchangia au kusaidia wahudumu wa afya kwa vifaa tiba na mahitaji mengine kwenye vita dhidi ya corona ambayo ilikwenda kwa jina la Bonge la Mpambanaji. Hatimaye CEO wa Clouds alimtaka Diamond achague wimbo wake anaupenda upigwe, na Diamond alichagua Yope aloshirikishwa na Innoss'B. Sasa hayo sio habari. Habari imekuja mara baada ya kumalizwa kwa ugomvi huo na Joseph Kusaga. Millard Ayo ni mfanyakazi wa Clouds na anamiliki media yake online inaitwa AyoTV. Wakati Diamond kapishana na Clouds alikuwa haweki kazi za WCB katika chaneli yake. Hali hiyo ilifanya AyoTV ipoteze ufanisi wa zamani, kwani AyoTV zamani ilishazoeleka kuingiza hata video 10 kwa mpigo kwenye orodha ya video zinazovuma, kwa lugha ya kigeni tunasema video zilizokuwa trending. Ni kipindi ambacho kijana hakuwa na mpinzani YouTube, akiweka video yani faster tu viewers laki na ushare tayari kijana alipiga mpunga acha kabisa. Ila miaka michache nyuma alipoingia kwenye ugomvi wa WCB na Clouds, alifanya uamuzi ulioua chaneli yake kwa sababu aliamua kuacha kuposti video za WCB. Wafuatiliaji wa chaneli yake wakapungua, viewers wa video zake walikuwa ni wachache na kupelekea kuanza kupokea pesa kidogo sana. Ila wakati huo huo chaneli changa zilijijenga na kumfunika kabisa Millard Ayo kwa kuposti maudhui ya WCB. Mara baada ya ugomvi kuisha hivi juzi juzi, Millard aliweka video ya WCB yani Diamond Platnumz, ndani ya muda ikafikisha viewers zaidi ya 167K, yani 1067. Hicho ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa Millard kwa muda mrefu sana kwenye chaneli yake. Ni kama muujiza kwa viewers hizi. Video bado ni mpya na inaendelea kuongezeka watazamaji. Kabla hujatoa neno kwa Millard Ayo kupitia sehemu ya comment, na kukumbusha kusubscribe kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video clip hii na alama kengele itakayojitokeza hapo. Utakuwa upitwi na simulizi za kusimua, makala za afya na burudani.
Mambo vipi, naitwa Millard Ayo. Kazi yangu siku zote ni kuzisogeza karibu yako breaking news, lakini sasa hivi nakusogezea na big news.